Yanga Sports Club walikuwa wacheze mchezo wa kirafiki na Dodoma Football Club. Sasa mchezo huo umehairishwa. Kuna ratiba nyingine ambayo nitakupatia, mchezo upi sasa ambao Yanga wataucheza wa kirafiki baada ya kuhairishwa kucheza na mchezo dhidi ya Dodoma Football Club. Kama tayari umeshajiunga na sisi kwa kusubscribe basi asante, ila kama bado hujajiunga na sisi basi subscribe, nikukumbushe, lakini pia uweke alama ya kengele ili wewe unaweza kupata ujumbe kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa. Utatumia ujumbe kwamba Voice Kitaa TV wameweka taarifa nyingine mpya. Kwa hiyo kwa wakati huo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wewe pekee kuweza kuona, alafu wengine watafuata baada ya wewe kuweza kuona taarifa zetu. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Mimi ndo na ripoti zote kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea kule kambini mkoani Morogoro, na nimekuwa nikikupa taarifa mbalimbali ya michezo, lakini pia hali ya kambi na mambo mengine ambayo yanaendelea pale mkoani Morogoro, ambako kikosi cha Yanga Afrika kiko pale na kinaendelea na mazoezi, lakini pia kinajiandaa kwenye msimu mpya kuelekea, lakini pia kocha mkuu Mwinyi Zahera bado hajarejea mpaka sasa hivi, na wapo na kocha msaidizi Noeli Mwandila ambaye amekuwa akiongoza programu ya mazoezi kwa wachezaji ambao wapo kwenye kikosi hicho kwa msimu huu. Sasa baada ya kuhairishwa kwa mchezo wa kirafiki dhidi ya Dodoma Football Club, uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umenipenyezea taarifa na wamesema kwamba upo katika mchakato wa kuweza kuomba mchezo wa kirafiki dhidi ya Aigle Noir Football Club kutokea pale nchini Burundi. Timu hiyo kutoka Burundi ipo nchini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi na inafanya mazoezi yake katika uwanja wa Chamazi, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam hapa, na hii ni uwanja ama hapa ni sehemu ambayo pia Azam Football Club inapatikana kutokea pale. Mratibu wa klabu ya soka ya Yanga Hafidhi Salehe amenipenyezea taarifa na kusema kwamba mchezo huo wa Yanga dhidi ya Dodoma Football Club umehairishwa baada ya uongozi wa timu pinzani kuweka wazi kuwa hawajajiandaa kwa ajili ya michezo ya kirafiki kwani timu ilikuwa bado haijakamilika. Wacha ni mnukuu mratibu wa klabu ya Yanga Hafidhi Salehe, anasema hivi: uongozi wa Dodoma FC umesema kwamba umekamilisha usajili hivi karibuni na timu bado haijaingia kambini, hivyo hawataweza kucheza na sisi kwa sababu bado hawajafanya maandalizi yoyote na wana mpango wa kuweza kuingia kambini Agosti mwaka huu. Lakini pia ameendelea kusema baada ya kuhairishwa kwa mchezo huo kabla ya kuja kutana na AC Vita, tunaweza tukawa na mchezo mwingine wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya timu hiyo. Ambacho tunakisubiri ama kinachosubiriwa ni gharama za kuitoa Dar es Salaam kuelekea Morogoro ili tuweze kucheza nao, lakini kila kitu kimekamilika, amesema mratibu Hafidhi Salehe ambaye amenipenyezea taarifa hii kuhusiana na kuhairishwa kwa mchezo dhidi ya Dodoma Football Club. Lakini pia kuna mchezo wa kirafiki ambao watacheza Yanga dhidi ya Aigle Noir kutokea pale nchini Burundi siku za hivi karibuni, na kama ambavyo nimekwambia kwamba kinachosubiriwa ni hicho kuweza kuhakikisha kwamba namna gani ambavyo timu hiyo itafika mkoani Morogoro. Taratibu zikishakamilika basi mambo yatakwenda sawa na tutaishuhudia Yanga ikicheza mchezo mwingine wa kirafiki na ikiendelea kujipima nguvu ama ikiendelea kujinoa pia, kuweza kuona kwamba wachezaji ambao wanao tayari wameshaanza kuendana kwenye kile ambacho wamefundishwa ama kwenye zile program ambazo wamekuwa na mwalimu, ama bado wachezaji hawajaunganikana kwa maana ya kuweza kupata chemistry ya pamoja. Na baada ya hapo unafahamu kabisa kwamba wataelekea kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, na wachezaji walio wengi kwenye kikosi cha Yanga sasa hivi ni wapya, kwa hiyo wanahitaji kuweza kucheza baadhi ya michezo ili kuweza kuzoeana pekee, si kujiandaa tu, ila ni kuweza kuzoeana, kwa maana kwamba wengi wao wanaonekana kabisa wanacheza kwa pamoja kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kumekuwa na kazi kidogo na programu ambazo zinaendelea. Mwalimu ana programu kubwa na nzito kwa wachezaji hawa. Nikwambie kitu kimoja tu kwamba ripoti zote kutokea mkoani Morogoro Huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote, ni hapa Voice Kitaa TV. Sasa ili wewe unaweza kuzipata, basi jiunge na sisi kwa kusubscribe na umkaribishe na mwingine mpenzi pamoja na mtu ambaye pia anapenda kufuatilia taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania, na umwambie hapa ndo sehemu pekee ambayo anaweza kuzifahamu nyingi zaidi. Mimi nikwambie tu unaweza kuandika maoni yako na tutayapitia, tutayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kutuandikia kupitia hapo Voice Kitaa TV. Mimi ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever. Ngoja na mimi nipate hata maji kidogo.